Kwenye dunia hii kuna mambo mengi sana ya kustahajabisha. Sasa hili hapa pia ni jambo ambalo limetokea na limeshangaza sana ulimwengu baada ya mrembo mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Christina Ashten Gorkan ambaye yeye amefariki dunia baada ya kuwa anafanyiwa surgery. Sasa mrembo huyu hapa, kama utakuwa ni fan wa TikTok basi utakuwa umekutana naye, anafahamika kwa jina la Christina Ashten Gorkan. Sasa amefariki kwa sababu alikuwa akifanyiwa surgery ili afanane na superstar Kim Kardashian. Sasa kama ukiangalia sura ya huyu binti kwa mbali ama kimawenge, unaweza ukadhani kabisa anafanana na Kim Kardashian, lakini kutokana na muonekano huu hapa aliona bado anatakiwa kufanya mambo mengi zaidi ili aweze kuendana kabisa na huyu mrembo Kim Kardashian. Labda alifikiria mambo ya fursa na vitu kama hivyo hapo. So yeye alichokifanya ni kwenda kufanya surgery ya baadhi ya viungo, yani baadhi ya kutengeneza shape kwenye mwili wake nini, ili aendane kabisa na ule mrembo Kim Kardashian, kwa kuwa kwenye sura at least yumo kwenye muonekano wa Kim Kardashian. Sasa amejikuta akijiingiza kwenye matatizo na matatizo haya yamepelekea yeye kupoteza maisha ama kupoteza uhai wake, na familia yake imethibitisha kwamba upasuaji huo umeenda tofauti na kupelekea mauaji ya binti huyu. Na daktari ambaye alikuwa anafanya upasuaji huo hapo kwa huyu binti Christina yupo kwenye uchunguzi ili kuweza kuangaliwa vipi surgery ilienda tofauti ama amefanya kitu chochote ambacho kimedhuru maisha ya binti huyu, I mean kimechukua maisha yake. Lakini pia mbali na hivyo, surgery hiyo imeonekana kama vile ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu alikuwa akitaka kuendana na Kim Kardashian. Kwa hiyo kuna maumbile ambayo yalikuwa yanapunguzwa kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kama Kim Kardashian nyonga yake imekatika sana. Kwa hiyo inawezekana labda kulikuwa na maumivu makali, lakini pia baadhi ya madawa ambayo alikuwa anatumia labda alikuwa amemuathiri sana kwenye mwili wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi mrembo huyo hapa amefariki dunia kwa ajili ya hichi kisa ambacho ni cha kushangaza na kusikitisha pia. Mimi naitwa Lisike, niambie una comment gani kuhusiana na hili swala. Unaweza ukabadilisha ama kufanya mabadiliko ya mwili wako kwa sababu tu ufanane na mtu fulani ambaye unamkubali ama unafanana naye. Niambie pia kwenye comment section. Thank you for watching. Thank you for subscribing. Kama bado hujaungana na sisi, hakikisha ume subscribe, ume like na kucomment, bila kusahau kushare video hii hapa.